Mtazamaji wa Global TV Online, tunakutana tena mimi na wewe. Jina langu naitwa Lucas Masungwa na kama kawaida huwa nakuletea mambo fulani hivi amazing sana kabisa. Na hapa si pengine ni Gongo la Mboto Majoe, ndipo ambapo nimekaa siku hii ya leo moja kwa moja kupitia Global TV Online. Kuna kitu kimoja ambacho dunia nzima huwa inaadhimisha kila inapofika Aprili 21, na hiyo si jambo lingine, ni kuadhimisha au kusherekea au kutambua namna ambavyo vipaji mbalimbali na ugunduzi mbalimbali zilikuwa zinaendelea sehemu tofauti tofauti ulimwenguni kote. Na sasa hapa nyumbani Tanzania pia kuna watu kadhaa, kuna watu wengi sana ambao wana vipaji na wanafanya uvumbuzi au ugunduzi wa mambo kadha wa kadha. Na nikizungumzia kipaji, unaweza ukapata picha ya namna gani ambavyo kipaji kimekuwa na thamani kubwa sana katika maisha ya watu tofauti tofauti. Nikimzungumzia mtu kama Joti, unaweza ukaelewa thamani ya kipaji kwake. Ukimzungumzia mtu kama Mpoki, bila shaka na wewe unafahamu namna ambavyo kipaji kimebadilisha maisha yake na wewe binafsi kinakuchekesha na kukufurahisha. Sasa leo hapa Majoe bwana, nimekutana na kijana mmoja ambaye ni kijana mdogo ukimtazama kwa umri wake, lakini kielimu yeye ni mwanafunzi wa darasa la 7, anaitwa Iddy Hassan. Iddy Hassan ni mkazi wa hapa Majoe Gongo la Mboto. Na kilichonivutia au kilichonifanya nikafunga safari kutoka kule nilikotoka mpaka kufika hapa kumtembelea na kuweza kukutana naye ni kipaji alichonacho. Ni kipaji gani hicho? Basi Iddy yeye bwana amekuwa mtundu sana hapa nyumbani, hawatulii. Iddy yeye kazi yake ni kuunganisha unganisha vitu, anakutana anaokota hiki na kile. Sasa hivi karibuni ameunganisha unganisha vitu katengeneza redio. Tukasema hii sio kipaji cha kawaida. Kwa ngoja tuje tuzungumze na kijana huyu ili uweze kufahamu interest yake na talanta hiyo alionayo katika ugunduzi wa mambo mbalimbali imetokea wapi na mpaka sasa hivi amefanya vitu vingapi. Iddy, ujambo?
Jambo.
Iddy, wewe ni mwanafunzi wa darasa ngapi?
Darasa saba.
Darasa la 7. Hebu tueleze pale shuleni kwanza. Unasoma shule gani tuambie, lakini tuambie pia pale darasani masomo gani ambayo wewe binafsi unayapenda?
Nasoma shule msingi Gongo la Mboto Jeshini. Napenda masomo ya hisabati na sayansi.
Okay.
Ndio.
Anapenda masomo ya hisabati pamoja na sayansi. Nafikiri inawezekana haya ndio yanayosababisha Iddy akawa anapenda masuala ya ufundi ufundi. Tumeambiwa Iddy umetengeneza redio hivi karibuni. Natamani kujua kabla ya redio kuna vitu gani ambavyo umeshawahi kuvifanya kwa maana ya kutengeneza tengeneza ufundi wako huo.
Nilikuwa natengeneza taa, natengeneza vitu kama speaker hizi natengenezaga.
Okay. Unaposema unatengeneza unakuwa unafanyaje yani? Una kitu gani ambacho unakifanya pale katika kutengeneza? Kama vimeharibika unatengeneza au unatengeneza kwa maana ya kuunda ili ziweze kufanya kazi?
Naunda ili kuweza kufanya kazi. Ndio.
Okay. Na hii talent ya wewe kuweza kufanya fanya hivi vitu vyote ambavyo unavifanya ilianzia lini?
Muda sana.
Hebu tukumbushe lini? Lini ulianza, ulivyokuwa darasa la ngapi? La pili, darasa la tatu, darasa la kwanza?
Darasa la 4.
Darasa la 4.
Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho unakumbuka ulikifanya mara ya kwanza kabisa darasa la 4 ulipoanza kufanya hizi kazi zako, harakati za kiufundi?
Nilikuwa natengeneza taa hizi.
Ta?
Taa globe hizi. Natengeneza nikawa nawasha ndani. Ndio.
Ndani taa inawaka kabisa.
Ndio.
Okay. Mtazamaji umemsikia bila shaka mwenyewe Iddy. Iddy si mzungumzaji sana, kwa hiyo utamchukulia hivyo hivyo ambavyo unamchukulia, lakini kikubwa tunatamani kupata taarifa zake za muhimu sana, kwa sababu unajua wanakwambia wanasayansi sio wazungumzaji. Wao ni watu wa vitendo tu, wanafanya vitendo ili mambo yaweze kutokea. Darasa la 4 akawa mgunduzi, akawa anawasha taa ndani. Njia gani ambayo ulikuwa unatumia kuwasha taa? Ulikuwa unafanyaje? Vitu gani ambavyo ulikuwa unafanya mpaka taa inawaka ndani?
Kwa natumia mabeti ya simu. Na globe hizi na nyaya na switch wanazitumia kutengenezea.
Okay. Yaani unazifanyaje fanyaje?
Wanaziunganisha beti kama natengeneza circuit.
Okay.
Ndio.
Amezungumzia circuit. Circuit ndio nini?
Ni mkondo wa umeme unaozalishwa na umeme.
Hebu rudia tena.
Ni mkondo wa umeme unaofanya taa au kitu chochote kiweze kuwaka.
Okay. Mtazamaji, very interesting.
Amezungumzia circuit na akakuelezea circuit ni kitu gani. Kwa wale ambao mnafuatilia sana masuala ya ufundi fundi, bila shaka mtakuwa mmemuelewa Iddy. Mimi sio mtaalamu wa masuala ya sayansi, lakini ukiniuliza japo kwa uchache nimesha kusikia habari za circuit, lakini sielewi hasa circuit nini. Na kwa hivyo mtaalamu mwenyewe ametuambia hapa. Na baada ya kutengeneza taa na vitu vingine ambavyo hutengeneza ni nini hasa?
Natengeneza redio, kama mtu akileta vitu vyake kama taa hizi, spika namtengenezea.
Okay.
Ndio.
Umeshatengeneza spika ngapi ambazo zimeharibika au kwa mtu ambaye amekuletea?
Sikumbuki ngapi, ni nyingi tu. Ndio.
Na ukitengeneza wanakulipa Iddy? Wewe unawatengenezea tu unasikia raha.
Ndio.
Na hawakupi hata hela ya maji kwambia bwana kesho shule hii hapa utatumia.
Hajanipa.
Okay.
Hanipagi. Ndio.
Lakini wewe ukitengeneza tu basi moyo wako unakuwa unaridhika.
Ndio.
Okay. Hivi karibuni nimeambiwa kwamba umetengeneza redio. Hebu ni kweli kwanza umetengeneza redio?
Ndio, nimetengeneza.
Hebu tuonyeshe hiyo redio ambayo umetengeneza na utueleze ulivyoanza hatua ya kwanza mpaka ikafikia pale ilipofikia sasa hivi. Redio siko nayo hapa. Hebu tuonyeshe. Mtazamaji, hiyo ndio redio ambayo kijana mdogo kabisa Iddy ameitengeneza na anaitoa kwenye box lake. Ameiundia kama box hivi ili kuweza kuifanya ikae sawa. Na unaweza ukapata picha jinsi ambavyo redio yenyewe ilivyo. Redio yenyewe ndio hii hapa mtazamaji. Na kijana Iddy, kijana wa Kitanzania, ndio huyo ambaye ameitengeneza redio hii. Kwa hivyo redio hii unavyoiona hapa mtazamaji, redio ambayo inafanya kazi. Inawaka kabisa hii.
Ndio.
Okay, haya tuelezee sasa ulivyoanza hatua ya kwanza ilikuwaje, ulichukua kipi, kikaja kipi baada ya hapo mpaka redio ikafanya kazi.
Nilitafuta mabetri ambayo inaweza ikawasha hii redio, nikaenda nikatafuta spika. Kuna vitu vingine sikujua, na kuna kakaangu akanielekeza, ndo nikaiwasha.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo ilikutumia muda gani kuweza kukamilisha kutengeneza redio hii?
Nilichukua muda sana.
Muda gani? Siku mbili, siku tatu, tano,
Nilichukua kama wiki hivi.
kama wiki moja ukakamilisha redio hii.
Ndio. Ndio.
Hebu hapo ilipo inawaka.
Yeah.
Haya, hebu tuwashie tuone. Mtazamaji, redio inawashwa. Usikize redio kutoka kwa kijana wa Kitanzania. Na ni talent ambayo ama kwa hakika inatakiwa kufanyiwa kazi. Ninapozungumza wakati huu, Tume ya Sayansi na Teknolojia Tanzania, bila shaka mnaniona na mnamuona kijana huyu ambaye amefanya kitu cha tofauti sana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo au ni vipaji ambavyo tunatakiwa tuvifanyie kazi kama taifa. Tunasikiliza redio. Mtazamaji, naweka mic hapa ili uweze kusikia.
Watano kuja kufunga mkataba unaitwa Kiingereza ni protectorate.
Speaker iko wapi?
Sasa Mngereza ndio alipokuja Zanzibar, akaja na bendera ya Union Jack. Jumba la Palace lilioko ambalo wanaokaa rais sasa hivi, lile jumba lililengwa na Mngereza kwa ajili ya gavana wa Kiingereza akae pale kumlinda utawala wa kifalme Zanzibar usije ukavamiwa.
Bwana, bila shaka Hilary ameisikia hiyo sauti na namna ambavyo redio hiyo inafanya kazi kwa utulivu na usikivu mkubwa sana, na ni kijana wa Kitanzania huyu Iddy Hassan ndio ameweza kufanya maajabu haya ambayo unayaona redio hii. Na ye bwana kwa ubunifu wake akatengenezea frame ya miti, kaunganisha miti yake fresh sana. Basi kubwa anatamani kuiona kitu chake kiwe katika ubora fulani hivi na kiweze kufanya kazi kama ile ambayo yeye binafsi alikuwa ameikusudia. Mtazamaji, ni maajabu ambayo mimi binafsi yamenishangaza, nashindwa naishiwa maneno kwa sababu ya kijana huyu jinsi ambavyo anafanya maajabu haya ambayo anayafanya. Darasani matokeo yako yakoje? Unafanyaje darasani? Unashika mkia wewe au unafanya vizuri?
Sishiki mkia. Ndio.
Masomo gani ambayo unapenda sana darasani?
Hisabati na sayansi.
Hisabati na sayansi. Mwalimu akifundisha hisabati na sayansi, wewe topiki gani ambayo unaipenda pale darasani?
Napenda sana kwenye vipimo. Vipimo na sehemu. Napenda sana katika hisabati.
Okay.
Ndio.
Na kwenye sayansi kule?
Napenda kwenye kule masuala kwenye umeme kule, nishati za mwanga.
Ndio.
Napenda kusikiza kule.
Okay.
Ndio.
Kumekuwa na tabia moja hivi wazazi wa Kitanzania hasa, mtoto anapokuwa na utundutundu kama huu, kwa mzazi inaonekana kama kero fulani hivi.
Lakini kukumbushe tu wale watu wa kwanza ambao nimekutajia, nikimaanisha Joti, Mpoki, kina MC Pilipili, ni watu wote ambao saizi wanasimamia au wanaendesha familia zao na shughuli mbalimbali kwa sababu tu ya vipaji walivyonavyo ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kijana huyu, hiki ni kipaji ambacho sio cha kawaida. Pale Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, barua hii ni kwenu. Kijana huyu ambaye mnamuona hapa, haya ndio mambo ambayo anayafanya. Anatengeneza redio na ni kijana ambaye amekuwa akikotokota tu vitu, anaunganisha, anaunganisha. Kwa hivyo kuonyesha kiu yake ni kwamba kuna kitu cha tofauti ndani yake. Kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania, ni jukumu la mamlaka, ni jukumu la serikali, ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba kijana huyu anafikia ndoto na mafanikio alionayo. Na mtazamaji, natamani pia tuweze kujua ufundi huu ambao kijana Iddy ameweza kufanya wa kuweza kuunda redio hii ambayo tumeweza kuiona hapa. Hebu tuambie hatua ya kwanza ulivyoanza, ulichukua kitu gani? Naona kuna betri mpaka ya simu kwenye hiyo redio yako. Hebu tuanze kutuelezea matumizi ya hiyo betri ya simu na kwa nini betri ya simu na si kitu kingine. Hebu tuelezee.
Hapa nimetumia betri ya simu na betri ya power bank kwa sababu hizi betri zinakuwa zina nguvu sana kuliko mabetri haya mengine. Ndio naweza kawasha hii redio na hizi speaker zote. Ndio.
Kwa hiyo ungetumia betri zingine zile za kawaida ambazo tumezoea isingefanya kazi.
Ndio.
Okay. Sawa. Kingine?
Kuna hizi speaker ndio zinafanya sauti itoke. Kwa hiyo hapa nilitafuta hizi speaker mbili, nikachukua hizi speaker ndani nikaziunganisha hapa, ikawa inatoa sauti.
Okay.
Ndio.
Na hii hapa?
Kuna siku nilikuwa natembea nikaiokota, ndio nikawa natafuta tafuta, kanasoma hapo maelekezo.
Hii inaitwaje?
Sikuwa sijajua jina lake.
Hujajua jina lake bado.
Ndio.
Lakini ndio umeungaunga vitu hapa vimetokea.
Ndio.
Okay. Na hii unajuaje wewe kwa mfano kwamba ukiunganisha hii na hii yanatokea majibu haya, unajuaje?
Nilipo naangalia huko kama kuna sehemu kama kumeandikwa andikwa, naangalia, ila maneno mengine yameandikwa kwa kifupi, sasa sijaweza kuelewa vizuri. Ndio.
Kwa hiyo una kama vile unajaribisha tu.
Ndio.
Unapata matokeo yale ambayo unayatarajia.
Ndio.
Okay. Na kingine ambacho natamani kujua sasa, ulipounganisha redio na ikaanza kufanya kazi, unajuaje kwamba hii redio sasa labda ni Global Radio, unajuaje?
Nilipo naibonyeza, kuna hiki hapa kidude nakibonyeza kawaida, hiki hapa cha katikati.
Kipi hicho?
Nikishakibonyeza inaanza kusearch station zote, yani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ndio hapo najua kwamba station ya kwanza TBC, inakuja Clouds, kuja nini, ndio nazifahamu hivyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ili uweze kupata station lazima ubonyeze hicho kidude hapo.
Ndio.
Okay. Bwana mtazamaji, bila shaka umeweza kujua na umeweza kujionea. Hebu tubonyezee hapo tuone sasa jinsi ambavyo unafanya ili tuweze kupata station tofauti tofauti.
Mahaba mahaba.
Hiyo ndio antena. Ndio antena hiyo redio.
Ndio.
Okay.
Kama kawaida, na nimekuwa mwaminifu zaidi kwa mama watoto, na yeye ananipa upendo kama wote.
Bwana, very interesting. Very interesting. Umeweza kusikia redio ikiwa ina tune radio tofauti tofauti, na yeye mwenyewe ametuelezea na tuonyesha mpaka antena yake ambayo inamsaidia pia kuweza kupata stations mbalimbali kwenye redio hii. Hii redio bwana, wewe unasikilizia na washikaji kitaani kama hivi?
Ndio, nasikiza nao.
Unasikiza nao?
Ndio.
Bwana, nyewe mnasikizaga hii redio mtaani?
Ndio.
Mna enjoy kama fresh yani?
Eh.
Okay. Vijana wanafurahia bana. Vijana wanafurahia sana ugunduzi wa mwenzao ambao unaofanya. Naona kuna begi lako hapa lingine ambalo lina vifaa vyako. Hebu tuone wakati unatengeneza hii unatumia vitu gani? Kwa labda unahitaji kuchomelea, unahitaji kufunga, unafanyaje? Unatumia vitu gani? Natamani kuona vitendea kazi vyako. Naambia hili begi lina vitendea kazi vyako. Hebu nionyeshe kwenye hili begi hapa. Hilo begi bwana ndio lina mali zote.
Ufundi wake Bwana Iddy anaofanya, basi anatumia hilo begi. Na si ile begi mtazamaji, lina kila kitu mpaka simu zilizoharibika. Betri mbalimbali, motherboard mbalimbali, zote ziko kwenye begi lake hili. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kujaribu kukusanya. Kila anapopita akikutana na hiki anahisi kinamfaa, basi anaokota, anakuja nacho nyumbani ili kuweza kuhakikisha kwamba anaunda kitu. Ukitoka shule na ukifika nyumbani, ratiba yako inakuwaje? Natamani kujua kuanzia saa 10 unapotoka shule mpaka saa 2 usiku unakuwa unafanya nini? Yaani muda wa kutengeneza hivi unapata saa ngapi?
Muda tu kama nikipata nikiwa sina kazi ndo wanatengenezaga vitu.
Okay.
Ndio.
Hebu kitu gani kingine ambacho kikubwa unatamani kutengeneza ukiachana na hii redio?
Napenda natengeneza vitu vya kuzalisha umeme. Ndio.
Vya kuzalisha umeme.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Anapenda kuzalisha umeme kijana. Na wakati huu tunazungumzia Tanzania ya uchumi wa kati ambayo inaendeshwa na uchumi wa viwanda. Rasilimali kubwa ya uchumi wa viwanda ni umeme. Na kijana Iddy Hassan, yeye ndoto yake ni kuzalisha vitu ambavyo vinazalisha umeme. Bwana, tuna rasilimali kubwa sana Tanzania. Ukizungumzia rasilimali watu, Iddy Hassan ni moja kati ya rasilimali ambayo taifa tunatakiwa tuitazame kwa jicho la tofauti sana kutokana na kipaji kikubwa ambacho alichonacho. Marafiki zake, njoo bwana, njoo hapa. Njoo hapa. Hao ni baadhi ya marafiki zake Iddy ambao wanacheza nao mtaani. Mambo vipi?
Poa.
Ehe, unaitwa nani majina yako?
Toa sana.
Toa Hassan. Toa, wewe ulishaona hii redio ambayo rafiki yako ameitengeneza?
Hapana.
Hujaiona? Leo ndo mara ya kwanza.
Ndio.
Lakini kitu gani kingine ambacho umeshakiona ambacho mwenzio anakifanyaga kwenye ufundi ufundi?
Simu yangu ikiharibika nikimpelekea ananijengea.
Ah, wewe una simu?
Nikiokota anakuja ananijengea, anajenga monta na vitu vingine kadhaa.
Okay. Kwa hiyo wewe ukiona mwenzio anatengeneza hivyo unajisikiaje? Wewe unamchukuliaje yule huyo mshikaji?
Mi nampa sapoti tu ajitahidi.
Sawa, unafikiria siku moja unatamani kumuona akiwa amefika wapi siku moja rafiki yako?
Nategemea atakuja kuwa mtu mkubwa.
Engineer hivi. I say. Umemsikia rafiki yako anavyokutakia mema?
Ndio, nimesikia.
Umemsikia eh?
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanakupa madeni hawa. Yaani wewe kuhakikisha kwamba unapambana. Sawa, ili uweze kufika kwenye ndoto yako pale. Kwa sababu hao watu wanakutazama, unamtengenezea monitor, unamtengenezea simu yake na anajisikia fahari. Sasa akikuona umeishia huku mtaani, utajisikia vibaya, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo bwana, ndoto yako huyu bwana amekupa deni kubwa sana ili kuweza kuhakikisha kwamba unafika kwenye ndoto yako. Baba nyumbani au wazazi walezi ambao unakaa nao wakikuona unafanya hizi kazi wanasemaje?
Naomba nijitahidi kutengeneza vitu vingine, kuna siku nitaweza kufanya kitu kikubwa. Ndio.
Wanakupa support.
Ndio.
Okay. Bwana wazazi, big up sana kwa wazazi na walezi ambao mnamwangalia kijana huyu Iddy Hassan. Mtazamaji wa Global TV, bila shaka umeweza kusikia story nzuri sana kutoka kwa kijana Iddy Hassan, lakini pia namna ambavyo familia inampa support sana kijana huyu kuhakikisha kwamba anafikia ndoto zake. Moja kati ya ndoto yake kama ambavyo nilitangulia kusema ni kuhakikisha kwamba anazalisha mtambo wa kuzalisha umeme hapa nchini. Kwa hivyo ni kijana ambaye mwenye ndoto kubwa sana ambaye kwa hakika kila Mtanzania na kila ambaye anatazama video hii ana sababu ya kuweza kumsaidia kijana huyu ili aweze kutimiza ndoto zake. Na bila shaka kuna vijana wengi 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 sana ambao wako mtaani, wako sehemu tofauti tofauti, na wengine pia unao wapo nyumbani kwako wakati huu unanitazama na wana vipaji vyao. Kuna wengine ambao unawapiga fimbo, kuna wengine ambao unawapiga makofi kwa sababu ya kuona kipaji walichonacho, labda wanaokota okota vitu kama hivi ambavyo Iddy anakuwa anaviokota na unafikiri kwamba labda anapoteza mwelekeo. Hivyo ni vipaji ambavyo Mungu amewakirimia watoto wetu kule majumbani. Kwa hivyo nikushauri tu, kama una kijana, una mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana na unatamani kipaji hicho basi kiweze kufahamika, basi wasiliana nasi kupitia Global TV Online kwa namba ambazo unaziona hapo katika screen hiyo, na kupitia hizo namba basi tutakufikia popote pale ulipo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakitangaza kipaji hicho ambacho mtoto wako anacho. Lakini pia inawezekana wewe mwenyewe pia ndio mwenye kipaji hicho, basi tuambie nasi tutakufikia popote pale ulipo ili tuweze kukitangaza kipaji chako na Watanzania na dunia nzima kwa ujumla iweze kufahamu. Leo hii tunafurahia kuona simu ambazo tunatumia, kuna mtu alikaa chini akafanya hiyo kazi. Leo hii tunafurahia kuona saa ambazo zinatumia kuweza kuangalia muda, kuna mtu alifanya kazi. Leo hii tunasikilizia music kupitia kwenye earphone, kuna mtu alifanya kazi kutokana na kipaji chake. Leo hii tunafurahia tunasafiri kwa kutumia magari, vyombo mbalimbali vya usafiri, kuna mtu ambaye talent yake ndio ilisababisha tukapata hivyo ambavyo leo tunavifurahia na dunia nzima inavifurahia. Kwa hivyo ni matarajio yangu na ni matumaini na shauku ya moyo wangu kumuona kijana Iddy Hassan siku moja akiweza kufikia ndoto zake na kuweza kuzalisha vyanzo vya umeme au mashine za kuzalisha umeme hapa nchini Tanzania. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera alikuwepo Hilal Daudi HD, na kwa pamoja basi kutokea hapa Majohe Gongo la Mboto hatuna la ziada, bila kumsahau dereva wetu Bwana Francis amesababisha tumeweza kufika huku tulikofika na kukuletea haya mambo mazuri ambayo umeweza kuyapata kupitia Global TV Online. Endelea kuwa nasi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayonho Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.